Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nikianza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 2, inasema ripoti ya Mto Mara yaibua maswali, wadau waipinga ripoti ya kamati, wabunge waibuka kupaza sauti, huku Dr. Jafo akiomba uvumilivu. Nikishika habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 16 na namba 17, inasema kwamba uchumi, NMB yaeleza mafanikio mwaka mmoja wa Samia. Shika gazeti lako la Mwananchi uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba jarida la elimu, nyimbo za wasanii zinazotengeneza ufaulu wa Kiswahili utazipata kwenye kurasa namba 19. Hii habari kiundani zaidi utaisoma ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba hoja 8 mikononi mwa Rais Samia. Kamati ya Profesa Mukandala yawasilisha kwa Samia hatua za kuchukua kumaliza mvutano wa kisiasa nchini. Katiba mpya na tume huru ya uchaguzi vyabeba ajenda. Ni kwenye kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Kwenye kurasa namba 12 na 13 kuna habari inasema washirika wa Vodacom wafurahia utalii nchini. Na habari nyingine kwa kwenye kurasa namba 3 inasema aliyedaiwa kuporwa mali na askari polisi ahojiwa kwa saa 5. Shika gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania uweze kupata hizi habari na uweze kusoma kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba Nabi amesema tunabebea kwao, atoa ratiba mpya ya kambini. Habari unaipata ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti, ambayo mechi itacheza Yanga na Azam FC kwenye ligi kuu ya bara siku ya Jumatano, ni tarehe 4 Aprili saa 1 usiku uwanjani kwa Mkapa. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema Ken ni United au City 2. Usome hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Namungo yajificha kule nchini Zambia. Shika gazeti lako la Mwanaspoti uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni mechi ya kirafiki ambayo itachezwa siku ya Jumatano, ni Stars dhidi ya A ya Kati ambayo itachezwa saa 1 usiku pale uwanjani kwa Mkapa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Manula hesabu saa Simba kigogo wa usajili afunguka ishu nzima. Shika hili gazeti uweze kusoma hii habari kiundani zaidi, gazeti lako hili la Mwanaspoti ukate kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine ni kuhusu Babra amesema tunafuzu kwa kishindo, kikosi kutua leo mchana. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 4 inasema Watanzania wako mikononi salama. Habari zaidi some kwenye gazeti lako hili la Majira huru upate hii habari kuhusu Watanzania kwenye kuwa mikono salama. Habari nyingine pia iko kwenye kurasa hii namba 4 inasema kwamba washtakiwa meno ya tembo 1023 waachiwa huru. Soma hii habari kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 10 inasema kwamba ndege yapata ajali ikiwa na watu 133 ndani yake. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku ndani ya kurasa namba 10. Nikishika habari nyingine kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti lako hili la Majira inasema kikosi kazi cha ibua mchakato wa katiba cha pendekeza kwa Rais Samia uanze baada ya uchaguzi mkuu 2025, na ni kilichoundwa na msajili wa vyama vya siasa, na Rais Samia naye atoa hatia neno. Soma hii habari zaidi na kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine pia inapatikana kwenye hii kurasa namba 4 inasema TBS yaingiza zaidi ya shilingi bilioni 15 ukaguzi wa magari. Habari zaidi pia soma kwenye gazeti la Majira. Habari tena nyingine inapatikana kwenye hii kurasa namba 4 inasema mtoto wa miaka 14 adaiwa kuwalawiti wenzake 19. Isome hii habari pia kiundani zaidi, na soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti la hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nashika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema kwamba ajinyonga kidhani amemuua mume aliyemcharanga mapanga. Isome hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe kwenye kurasa hii namba 4. Habari nyingine ni ya michezo, inapatikana kwenye kurasa namba 22, inasema kwamba Allegri amesema sifahamu kama Dybala atabaki Juve. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2, inasema Samia afungua milango tume huru ya uchaguzi, aagiza kikosi kazi maoni kubainisha muundo wake utakavyokuwa. Isome hii habari pia kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inapatikana kwenye hii kurasa namba 2, inasema Tanzania na EU sasa kurekebishia EPA. Habari nyingine kwenye kurasa namba 4 inasema Jafo afunguka ripoti mto Mara, ni kuhusu ile sumu ya samaki iliyotokea samaki kufariki kule mto Mara. Habari nyingine kwenye kurasa namba 19 inasema Mchechu arejea rasmi ahidi makubwa NHC. Soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema kasi ya ajali bodaboda ya mtisha Umi. Huu ni Umi mwalimu waziri. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2 inasema kwamba serikali yafuatilia uwapo wa kirusi kipya cha Uviko 19. Habari zaidi inapatikana kwenye hii kurasa namba 2 kama nilivyokuambia kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ya michezo inapatikana kwenye kurasa namba 24 inasema Simba yaitangazia kiama Gendarmerie. Soma maoni haya na habari hii kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, ndio kauli mbiu ya gazeti lako hili la Jamhuri. Habari kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 2, inasema ubalozi Marekani watuhumiwa. Habari zaidi soma kwenye gazeti lako hili la Jamhuri. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema huyu ndiye Rais Samia aendeleza ujenzi wa miradi mikubwa na ameimarisha diplomasia ya uchumi. Shika gazeti lako hili la Jamhuri uweze kuipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 21 inasema elimu ardhi, mgogoro wa Makonda na GSM. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Jamhuri wanapoishia wao ndo wengine wanafuata. Kwenye kurasa namba 21 kuna taarifa kiundani zaidi hayo. Kwenye kurasa namba 14 kuna habari inasema ukifika Kojani utatokwa machozi. Soma hizi habari zote kiundani ndani ya gazeti lako hili la Jamhuri. Kwenye kurasa namba 19 kuna habari inasema tuepuke marumbano ya Ukristo na Uislamu mitandaoni. Na kwenye kurasa namba 6 kuna habari inasema asante sana Dr. John Pombe Magufuli. Soma hizi habari zote kiundani kwenye gazeti lako hili la Jamhuri. Na kwenye kurasa namba 8 kuna habari inasema vita ya Ukraine ni neema kwa kampuni za mafuta. Soma hizi habari zote nilizokusomea hapa ndani ya gazeti lako hili la Jamhuri kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli daima. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema Rais Dr. Mwinyi atangaza neema maji Unguja huko na Pemba. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 inasema Mchechu aanza mikakati NHC. Na kwenye kurasa namba 6 kuna habari inasema mtoto adaiwa kulawiti watoto wenzake 19. Soma hizi habari zote kiundani ndani ya gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2 inasema Rais Samia atoa mwelekeo katiba mpya na tume huru akiagiza kikosi kazi kukutana na vyama vya kisiasa kujua vinavyohitaji maboresho yapi ya katiba ili kuendesha siasa zenye tija. Pia ataka mapendekezo namna tume huru ya uchaguzi itakavyokuwa na kuangalia isiwe na migogoro katika nchi. Asema majirani zetu wanazo tume huru na wamehoji, lakini tunaendeshwaje? Hawana migogoro. Kurasa namba 2 kuna habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Habari nyingine nasema kwamba ataka ukweli kuhusu TAKUKURU na rushwa. Soma hizi zote kiundani zaidi, yani maono na maneno ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nikishika habari nyingine nasema kwamba Faru Rajabu afia Serengeti ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Uhuru kweli daima, utapata ripoti kiundani zaidi. Nikishika gazeti nyingine, gazeti lako la Jamvi la Habari, habari kwanza nasema mwanga waonekana, tume huru na katiba mpya. Habari hii iko kwenye kurasa namba 4 na inaendelea kusema kwamba kikosi kazi cha wasilisha taarifa ya awali kwa Rais Samia ikieleza changamoto na mapendekezo. Mabadiliko sheria ya vyama vya siasa na ile ya tume ya uchaguzi.
kupunguza kiu ya katiba mpya. Rais Samia aagiza maboresho ya haraka kabla ya uchaguzi serikali za mitaa. Shika gazeti lako la gazeti hili la Jamvi la Habari uweze kusoma hii habari kiundani zaidi ndani ya kurasa namba 4. Shika habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 4 inasema bwana balozi wa Uingereza mpatano Rais Samia. Na kwenye ukurasa huu namba 4 kuna habari nyingine inasema Tanzania na EU zajadili mkataba wa EPA. Na kwenye ukurasa namba 5 ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari inasema wakazi 10,234 Maratani waondokana na adha ukosefu maji. Kwenye kurasa hii namba 5 Jamvi la Habari kuna habari kiundani zaidi. Shika gazeti lako ili uweze kusoma hizi habari zote kiundani zaidi. Shika gazeti nyingine, gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari ya kwanza ni ya michezo, inapatikana kwenye kurasa namba 20, inasema wanajeshi wa mpakani waingia msituni. Soma hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Jiji. Na kwenye kurasa namba 7 kuna habari nyingine inasema kwamba wahamiaji haramu 68 wakamatwa huko Kilimanjaro. Habari nyingine inapatikana kwenye hii gazeti la Jiji inasema kikosi kazi kimesema suala la katiba mpya ni la muda mrefu. Soma hii habari kwenye gazeti lako la Jiji, gazeti lenye sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema kamati ya bunge yaridhika na hatua za ujenzi daraja la Kitengule. Kwenye kurasa namba 3 habari inasema Dr. Jafo awataka Watanzania kuondoa taharuki uchafuzi mto Mara. Na kwenye kurasa hii namba 3 kuna habari nyingine inasema Tanzania na EU za kutana kujadili EPA. Soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti la Kulala Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na kwenye kurasa pia namba 5 kuna habari nyingine inasema kwamba Faru Rajabu mtoto wa Faru John afariki dunia. Habari zote zipate kwenye gazeti la Kulala Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Sports Extra. Habari ya kwanza inasema kwamba El Clasico yampa rekodi Auba. Habari nyingine inasema Reji aiona mbali Simba kwenye CAF. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Sports Extra inasema ukimkaba ovyo Mayele umekwisha. Mayele aeleza mpango mzima na Biaja na mkakati mzito kwa mabeki wa korofi. Soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Sports Extra ni uhondo. Habari nyingine inasema kwamba baada ya kukwama Benin, Pablo ajiapiza kwa Gentramel, asema iwe isiwe kwa Mkapa anakufa mtu. Simba yapiga pasi 1994 kwenye ligi ya CAF, apanga upya silaha zake na maangamizi. Soma hii habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Sports Extra kurasa zake za ndani. Habari nyingine inasema Saido avuruga mipango Yanga SC. Soma hii habari pia kiundani ndani ya gazeti lako hili la Sports Extra. Habari nyingine inasema Nasreddine Nabi ataja kinachoibeba Yanga. Soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti lako la Sports Extra. Kuna mechi nyingine ambayo itachezwa siku ya Alhamisi saa 2:30 usiku ni Brazil dhidi ya Shell. Mechi nyingine ni Ureno dhidi ya Uturuki ni kwenye Alhamisi hiyo hiyo tarehe saa 4 na dakika 45 usiku. Nikishika gazeti nyingine mwisho, hii gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba Tanzania na UN za kutana kujadili EPA. Soma hii habari kwenye kurasa namba 4 utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba jambo la Mama Samia vishauri vyama vya siasa ni kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa hii, na inaendelea kusema kwamba vitaka vizingatie usawa wa kijinsia, wataka wanawake wajue wajibu wao, watoa ufafanuzi ombi la katiba mpya. Shika gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, uweze kusoma hii taarifa kiundani zaidi. Na kwenye ukurasa namba 2 kuna habari ya Umi anasema kwamba usafiri wa bodaboda umeleta mzigo sekta ya afya. Soma hizi habari zote kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Na kwenye ukurasa namba 2 kuna habari inasema Faru Rajabu amefariki, ameacha watoto, wajukuu na vitukuu. Soma hizi habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo kwenye ukurasa namba 2. Habari nyingine iko kwenye ukurasa huu namba 3 inasema nchi imepiga hatua katika demokrasia. Haya ni maneno ya spika wa bunge Dr. Tulia. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema kwamba utendaji wa Rais Samia waikosha Uingereza, yampongeza kwa mahusiano anayoyajenga. Soma hii habari kiundani zaidi na gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4, nasema mtoto wa miaka 14 mbaroni kwa kuwalawiti wenzake 19, atumia pipi na biskuti ili kuwalaghai. Soma hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako Tanzania Leo kwenye kurasa namba 4. Shika gazeti lako la Tanzania Leo uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji ndani ya channel yako hii pendwa, twende kwenda sambamba. Asante.